لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا.
Ni maulidi ya kwanza katika eneo hili, eneo ambalo ndani yake kuna baraka kubwa. Hivyo tunaomba kwa jambo hili la kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza tujue tunayemswalia ni bwana mkubwa.
Ni Maulidi Nabawi, maulidi iliyofanyika katika kijiji cha Isela kata ya Mufti Hemedi bin Juma bin Hemedi al-Bukhari, maulidi ambayo imeacha athari ya aina tatu muhimu za kukumbukwa. Athari ya kwanza iliyopatikana katika maulidi hii ni watu kusilimu na kuingia katika Uislamu. Hii ni moja kati ya kazi alizowahi kuzifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake. Hivyo maulidi hii imemuenzi kwa vitendo Bwana Mtume.
Hadu an la ilaha illa Allahu, kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja.
Athari ya pili iliyopatikana katika maulidi hii na kukumbukwa ni harambee juu ya uchangiaji wa pikipiki kwa ajili ya walimu kuzunguka vijijini ili kuelimisha dini, ambapo mwakilishi wa mgeni rasmi ambaye ni mbunge wa Solwa Mheshimiwa Ali Salum alitoa kiasi cha shilingi milioni 2 kesh.
Wewe binadamu unawezaje kuweka kosa? Maanake tunaona wabunge wengine anakuja miaka 5 anaendelea, lakini awamu 4 sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Hata wewe ambaye unampinga, hebu jipige kifua, mwambie unapingana na Allah. Maanake kama Allah amemwekea tiki, hakuna sababu ya wewe kumwekea kigingi. Baada ya kusema hiyo, Mheshimiwa Shehe wa Mkoa, naomba nikabidhi mchango wa Mheshimiwa mbunge. Niseme nisiseme? Naomba niweke taslimu shilingi milioni 2 pesa za
Na Sheikh na Kadhi wa mkoa wa Shinyanga Alhaji Ismail Habibu Makisanya naye alimuunga mkono kwa kutoa kiasi cha shilingi milioni 1.
Mimi nitakuunga mkono kwa kutoa pesa keshi kesho milioni 1.
Katika harambee hiyo ilipatikana kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 4. Athari ya tatu iliyopatikana katika maulidi hii na kukumbukwa ni ndoa iliyofungwa ya binti aliyesilimu, na ndoa hiyo kuongozwa na Shekhe wa wilaya ya Shinyanga Sheikh Sudi Suleiman Katigile. Ismail Slim, Harakati BAKWATA Shinyanga Online.